Kule uendako wewe utaniua wewe. Kwa sababu mimi nimekwambia kwamba sina pesa, wewe sasa unataka nikupatie nini?
Nataka pesa, kwani uliniletea nini hapa ndani ya nyumba? Nataka kula, nataka kuvaa. Wataka nifanye nini hapa ndani? Mimi nataka chakula hapa ndani ya nyumba. Hauwezi kukoroga wewe.
Sikia bwana, hebu achana na mimi tafadhali, naomba achana na mimi sawa?
Sikuachi.
Kwa sababu kule uendako utanifanya mimi niende nikajinyonge kabisa.
Nenda ukajinyonge.
Maana sikuelewi, nimekwambia kwamba sina pesa, unataka nikupatie nini? Wacha mimi niende kwenye mihangaiko nijue chini nitapata, kama nitakosa nitarudi hapa, sawa? Achana na mimi.
Nakwambia mimi sikuachi. Ninachohitaji hapa ni pesa. Wewe.
Wewe sikiliza, usinifuate tena.
Nakwambia mimi nataka chakula hapa ndani ya nyumba. Na ole wako usipokuja na pesa hapa ndani ya nyumba. Hiyo hayo yote wayafanya kwa sababu nataka mimi niondoke. Na siondoki safari hii, niko hapa hapa. Vyovyote vio, yani liwalo na liwe, lakini niko hapa hapa. Siwezi nikaondoka hapa. Tutakuja pambana ukirudi. Wewe mjinga nini? Mwangalie vi. Wewe. Sasa nani? Sasa maneno yako.
Sasa sikizeni niwaambie, alafu leo kuna mchongo mwingine mbona inafaa tupige leo. Inafaa leo ni tupige yani kwa uhakika kinyama.
Sasa hiyo
Mchongo wa kishua kweli kweli.
wa kweli huo.
Jua ipima. Hamna mtu kudoga.
Wa kweli huo. Hakuna mtu kubugi.
Oye, mida yake yani jamaa leo yani
Sasa
Cheki Meliasi, njoo hapa rafiki, njoo.
Sema kazi nakuaminia. Mchongo huo wa kishua rafiki. Mchongo wa kishua ama ni mchongo
sana.
Pole pole pole. Timu.
Timu mwenyewe ameingia poa. Sige.
Mwanangu vile mwanangu, usinipe pisi mimi. Mimi sijakuja kipisi hapa poa.
Kwani ulikuwa unatakaje?
Mbona ukamua vile sasa jana?
Vipi mwanangu?
Sasa mbona jana ukamua kunizika mwanangu?
Kulikuwa ni issue gani ile lakini?
Kuzika vipi si nikata pande lako mwanangu?
Wewe nikata pande langu gani na sio ule
Ndozi ndefu wewe.
Oya Masela.
Ah, mwanzo cheki wewe ni mshamba.
Oya Masela. Oya. Niambia vipi mimi
Angalia
Wewe ni mshamba kweli.
tulia, niache nibomoe unakutimua. Atakutimua yule mwana wenu yule.
Wanaonyesha nini? Wanaonyesha nini?
Tulia babu.
Oya.
Kila ananiza kishamba cheki. Kama kama vipi mimi bana ili biti sitaki tena.
Cheki, usifike huko, usifike huko, usifike huko.
Mimi mimi sipigi leo tena.
Usifike, usinichanganye.
Na mimi najichukua oma mbele ananiza kishamba.
Oya, funga kazi.
Kati kufatana tutapatana wewe.
Funga kazi. Wewe mwanangu ndio umeamua hivyo si?
Ndio nimeamua.
Karibu. Pita.
Ah, kaka.
Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Alhamdulillah.
Shukrani zako.
Nashukuru bwana, kwema.
Nashukuru utokako.
Kwema kabisa.
Ah, karibu. Karibu sana.
Asante.
Naam, karibu ndugu yangu.
Ah, asante ndugu yangu.
Karibu sana.
Sasa bwana, mguu huu nilikuwa ni wa kwako.
Ndio.
Kwa sababu nina matatizo na matatizo haya wewe ndio mtatuzi wangu.
Pole sana, karibu.
Asante. Sasa mimi nilikuwa naomba unisaidie na pesa kidogo, angalau shilingi 5,000.
Naam.
Nataka kuona sasa yule mwivi ambaye anajigamba ni mwivi wa kisawasawa kushinda watu wengine. Nimechoka kuwa kuibiwa. Nataka nimuone, jifanya ni mwanaume. Anaje? Ndio atanitambua mimi ni nani. Shika sana.
Okay, hakuna shida.
Kwa sababu pale kwangu nyumbani yani hali zimekuwa ngumu sana. Asante. Kwa sababu najua toka niachishwe kazi basi mimi na shemeji yako yani imekuwa kuna ugomvi mkubwa sana.
Haya.
Kila siku ugomvi, hatuelewani, cheche za maneno.
Do. Kwani shemeji amebeba tamaa maisha jamani?
Yani sielewi tatizo ni nini.
Ni mtihani. Pole kakangu.
Asante.
Pole sana.
Alafu kitu chingine, mimi nilikuwa naomba utafute nafasi ya kazi katika ile ofisi yako.
Naam. Naam. Oh.
Ndio.
Ah, lakini wewe si unaelekezwa?
Ndio, nilienda driving.
Ndio.
Yeah.
Na hizi tukutuku hizi za Skygo za kisasa unaweza kuendesha?
Ile Skygo kubwa.
Eh.
Ile si ni kama pikipiki tunaweza kuendesha. Naweza kuendesha.
Okay, ni sawa. Sasa wewe chenye utafanya, hii swala nitafanya kazi.
Ndio.
Wewe Jumatatu njoo hapa asubuhi, tushikane tuende pale ofisini kwangu, ufanye testi, utapata ajira ndugu yangu.
Ndio.
Utapata ajira ndugu yangu.
Nitashukuru sana kaka. Nitashukuru.
Swala la pesa, nipe namba yako.
Ndio. 07 90 64 25 90.
07 90 64 25 90. Unataka jina gani?
Juma Matano.
Oh, Juma Matano. Oh, Juma. Kweli Juma Ndegwa Matano. Eh?
Nimepata kaka.
Sawa, shuka wewe kaka, karibu.
Asante.
Lakini shemeji yako uko ndani hapo anafanya ukarabati wa chai.
Ndio.
Angalau upate kiamsha kinywa basi alafu ende zako.
Mimi kusema kweli kaka, nimeshukuru kwa ile ambalo umenifanyia.
Ndio.
Asante, wakati mwingine.
Karibu sana.
Shukrani.
Karibu sana. Haya, nisalimie shemeji yangu na watoto nyumbani eh?
Sawa inshallah, pia nisalimie shemeji hapo.
Ni sawa. Haya basi Jumatatu mapema ndugu yangu, sawa?
Sawa.
Haya, karibu. Karibu ndugu yangu, karibu.
Asante kaka, ndo kufika sasa.
Mbona shida kwa nini bwana? Vipi? Ama umechelewa sehemu labda?
Hapana, sio kwamba ni msimu wa mvua ndugu yangu.
Ni vizuri. Vizuri pia kuna kiangazi sasa hivi, kuna kiangazi. Ndio sawa kabisa.
Sawa, dokumenti zangu ndio hizi ndugu yangu.
Ndio hizi eh?
Yeah.
Sawa. Okay, sawa. Utasainia hapo hivi eh? Hapo kwenye nimeweka hivi sainia hapo.
Sasa hapa.
Ah, sawa.
Sawa.
Okay, sawa, subiri kidogo. Halo. Naam. Uko parking hapo? Okay, sawa sawa. Kuna mtu namtuma hapo uje umpatie hizo funguo, mimi niko nyuma naja, sawa? Sawa sawa, haina shida. Sasa chukua hii reflector.
Ndio.
Kuna yule mlinzi nimeongea naye. Ukifika tu hapo akishakuona ile reflector, atakukabidhi funguo, mimi niko nyuma naja.
Ndio. Sawa.
Nifanyie test alafu ndio twende kwa mafuta, sawa?
Sawa, haina shida.
Ah, sawa. Sasa karibu, lakini uwe makini na kazi.
Sawa.
Maanake vijana wengi wana wakorofi kinywa hapo hiyo na nini, akiwa mfanya ukorofi kweli kweli. Wewe makini ndugu yangu.
Sawa. Mimi nimeshukuru kaka.
Ah, sawa.
Sawa.
Sasa wewe tangulia, mimi niko nyuma naja sasa nataka kuweka vitu sawa, kisha mimi narudi naja sasa nyuma yako. Ofisi yangu bwana imekuwa busy. Itabidi tafutie mtu anaweza tusaidiane maana da busy sana.
Muhammad. Haya zinguo zinkwenda wapi zinguo? Ah, salala. Mimi nilimwambia mume wangu humtaa tuhame, humtaa una waizi mume wangu Ya Rabbi. Sasa zile zimeenda wapi zinguo jamani? Humtaa nkero tupu tu.
Uko fresh?
Safi.
Safi.
Alafu
Ndio nimefika bwana.
ah,
Eh.
ndio wewe.
Eh, ndio mimi hapa.
Okay.
Ndio.
Sawa. Ah, karibu. Kesho.
Asante.
Sawa.
Ah, bosi umefika?
Nimefika vipi?
Sawa.
Uko fungua? Sawa sawa. Ngurumisha. Hebu njoo nyuma kidogo. Kuja, hapo nyuma. Hapo sawa. Ngoja huko. Ah.
Naam.
Nataka uangalie oil eh?
Ndio.
Angalia oil. Angalia kila kitu gari.
Ndio.
Sawa, kama kuna mahali kuna shida kurekebishia. Kagua kila sehemu, beti nini nini. Ili usiende ukapata shida. Na confirm pia insurance eh?
Sawa. Naona kama hizi zimeanza kushika kutu.
Ah, hizo utaweka mafuta.
Eh.
Utaweka mafuta kidogo, alafu pia ukifika mahali zimwage mwage maji kidogo zifanye usafi eh?
Ndio. Ah, sawa. Na huyu ilikuwa imewekwa ina muda gani?
Ah, nimefanyia service karibuni lakini yule dereva alikuwa nayo alikuwa mkorofi kidogo. Sasa ingawa sababu ya nini lakini nilikuja tu leo moja sababu nimefanya service leo. Sawa?
Sawa, wacha mimi nitasikilizia kama itakuwa ina shida yoyote then nitakujulisha. Sawa?
Ah. Ukishamaliza kufua sawa. Ngoja nikupe pesa kidogo. Alafu nitaweka mafuta. Lakini wewe maya, sasa mafuta wewe. Nitaweka mafuta, alafu in case yoyote nitakupisha kwa simu, sawa?
Sawa, haina shida. Kwa hiyo nikiweka futa.
Weka futa ngine mzuri zaidi.
Sawa, haina shida boss.
Sawa?
Sawa.
Haya.
Na huo ukiweka futa kinachukua muda gani?
Ah, inategemea na trip utapiga maana sisi unajua.
Okay.
Inategemea lakini wewe makini.
Sawa, haina shida.
Tosha.
Ah, si Mariam yule.
Mariam, tuna haja ya kulia.
Nini mama? Ni nini?
Hmm? Nini mbaya? Mama, kuna nini?
Kuna nini? Umeibiwa?
Shika.
Mimi nilikwambia baki ona sai mtoto.
Umeibiwa na nani? Eh? Nani hajakupiga? Hakupiga?
Haukumia mama.
Jamani, hawa jamaa hawa. Tunachukulia hatua, haina shida kule ndani.